Hello, hello, good people. Bado niko na bado mambo inaendelea kuchemuka, na ni lazima yanapochemuka tuyalete hapa hapa live ndani ya Manya Media. By the way, ushawahi ona mtu ambaye anapanga mipango wakati mipango already isha fail, lakini bado anaipanga? Ushawahi ona mtu ambaye anapanga mipango yake kabisa, anapanga mipango, anajua kabisa hii mipango imefail, lakini anapanga tu? Ama niulize vizuri, ushawahi ona mtu ambaye anachimba kaburi analoenda kusikwa, anasema kabisa, mimi nataka kufa na nikifa mnisike hapa, na anachimba kaburi? That is what exactly OCS and Kibet are doing. That is what exactly OCS and Kibet are doing. Maana OCS siri zake zote ziko nje na ameshajulikana what kind of a person he is. Sasa wako hapa wanadanganyana na Kibet wake, wanaambiana vile wanaenda kumumaliza Senior Dave. Welia wajui hiyo mambo yote ambayo wanapanga imekuwa opposite. Lakini haki, kama kuna watu ambao wameumia, kama kuna watu ambao plani zao zimegonga mwamba na wakawa wamejiingiza kwa kaburi wenyewe, ni hawa watu wawili, ni hawa watu wawili. Yani they are just comfortable, wanapanga vile wanaenda kumaliza mtu na wako kwa nyumba yake, wanampangia kwa nyumba yake. Ai, sijaiona mkutano kama huo, mkutano kama huo sijauona. Yaani unapanga vile utamaliza mtu mwenye uko kwake, umekaa tu kwa kiti yake kabisa, yani comfortably umekaa, wakajipweteka mpaka wakafika. Haya, mipango yote ni vile watamaliza huyo mtu mwenye amewakalisha kwa nyumba yake. Hii, how will that be possible? Hata Mungu hawezi kubali. Heri hata mungekuwa mnapangia hiyo mipango mahali kwingine tofauti, si kwake kwa nyumba ndani. Na imagine wamekaa wakafika. Unajua watu wangu, let me tell you why hawa watu ukawaona wamekaa tu just like the way walikuwa wamekaa comfortably, hawana hata uoga hata kushtuka that Senior Dave anaweza akakuja akatupata kwake. So kama nimekupata wewe OCS, wacha tuondoke hapa mbio sana, maana hawa watu wanaweza wakarudi. Let me tell you why before we proceed. I told you yesterday, ilikuwa ni mipango ya kwenda kumuumiza Senior Dave kwa yule ofisa Manono mwenye walienda kukutana na yeye, eti ndiye atamsaidia. Hiyo mipango ilikuwa imepangwa na Kibet pamoja na OCPD. Ndio wakatafuta mtu wakamtuma, akampa Senior Dave namba aende kutafuta Mautete, na yule Mautete akaambiwa make sure you finish, you kill DCI Fred na huyo jamaa ambaye watakuwa na yeye, ambaye sasa not DCI Fred, Senior Dave, you finish DCI Fred na huyo jamaa ambaye watakuwa na yeye, na huyo jamaa walikuwa na yeye alikuwa ni Ndoro. So akamwambia an order was given, finish those two people, yani totally wamalize. Sasa walipojua hivyo na walikuwa wanajua mahali wamemtuma, that guy is very dangerous, hawezi kuacha, lazima atawamaliza. That is why Kibet alipokuja hana haraka ya kutoka kwa nyumba ya Senior Dave, manake anajua mahali specific ambapo Senior Dave wako na anajua Hawatatoboa kutoka mahali wameenda. So alikuwa free kutawala, hata angetafuta blanketi akalale huko. Alikuwa anajua there is nobody who will bother with their stay in Senior Dave's studio. Walikuwa wanajua, maana they planned this ili wamweke Senior Dave kule. But I thank God kwa sababu hawa magoigoi wawili hata baada ya ile video ambayo ilitokea wakiwa wanaulizana eti hapa kwa Senior Dave hakuna studio, hakuna kamera. Hii sasa haikai studio, hakuna kamera. Eti kwa studio lazima kuwe na kamera. Lakini baadaye tena wakajiona wakiwa wanaonekana kwa screen. Badala wangefikiria last time tulikuja tukidhani hakuna kamera, lakini tukawa tunaonekana. So this time round mipango yetu wacha tuende kuifanyia mbali. Badala wangefikiria hivyo. But kwa sababu hawakuwa na akili yenye inafikiria kama hiyo, they just stayed. Walikaa, wakazungumza, wakaongea mengi, wakapanga mingi vile watamaliza Senior Dave, bila kujua bado kuta siko na macho na sinawaangalia. But out of their awkwardness, out of that ujinga ambao walikuwa nayo, tunashukuru Mungu, maana now the secret is out. At least we know what they planned to do. Unajua hakuna kitu mzuri kama ukijua kile kitu ambayo adui amepanga juu yako. Hakuna kitu nzuri kama hiyo. Manake ukishajua mienendo ya adui yako, kumhepa huyo adui ni rahisi sana. Ama wewe kupanga umtangulie mbele itakuwa rahisi sana. That is why mimi nimeona Kibet na OCS wanachimba kaburi lao wenyewe, maana washapanga na Senior Dave ashajua the secret ambazo wamepanga. So kama walikuwa wamepanga eti tutapita njia fulani tumkute hapo mbele tumumalize, yeye ashajua that is how they have planned. Yeye sasa badala apite ile njia yenye walikuwa wanajua, hata avoid hiyo njia, apite mahali tofauti, mahali atawakuta wao. So Senior Dave ako na opportunity ya kwenda kumrudisha OCS back kwa mikono yake. An opportunity is there. So my people, haya mambo yote mimi nikiangalia hivi, ninaona bado Mungu anaendelea kumuongoza Senior Dave. Na Mungu hawezi kamwe akamwacha Senior Dave. Ingekuwa Mungu amemwacha Senior Dave, hata haya yenye amekuja kuyaona hangeyaona. Yange remain silent, yange remain akiwa hayajui wala hayafahamu. Lakini Mungu ameyaleta wazi, ameshamjulisha kile kitu ambacho adui amepanga. We have a reason to thank God. We have a reason to thank God. My people, God is good all the time. God will continue kuwa na Senior Dave. Mungu awabariki watu wangu. I love you. Tuendelee kumwombea hawa watu wote, the Senior Dave fraternity. So we pray for everybody. Na watu wangu, tukutane on the next video. And I know Senior Dave ataremain kuwa mshindi. Hata kama watapanga njia gani, there is nothing they can do over Senior Dave. Mungu awabariki na muwe na siku njema.